Haya, kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa Nakuru, tuko kwa bunge wananchi Shababu, tunatetea wanyonge kama sisi. Sisi ndio tunapigana na serikali. Serikali hataki sisi, lakini sisi tuko bambari, tunapigania haki, haki ya wanabinadamu. Naenda namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu. Naongea ajenda ya leo. Jana niliona Amerika watu wakisherekea Trump amepata, Trump ako Amerika, ni president ya Amerika. Tulifurahia, hata sisi tuliona tukafurahia. Lakini Trump, kitu nataka kukuambia, endelea na huko, endelea na huko India, huko Amerika, endelea vizuri. Kama raia mwenyewe walikuchagua, endeleeni tu vizuri, usikuwe tena mambo ingine ati William Samoei Ruto anaenda huko, anaenda huko, mnaongea mambo ya Amerika, mnaongea vitu. Huyo utoe kabisa hii akili yako, toa kabisa mambo hata wakitaka kuweka mwanaume kwa mwanaume, utoe hii akili kabisa. Hata kama hiyo ataweza kuongea hivyo maneno kama hiyo, ati mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, hiyo yenyewe ashikwe. William Samoei Ruto ashikwe, ashikwe, aseme hiyo mambo ya mwanamke kwa mwanamke anaweza kuolewa, mwanaume kwa mwanaume, hiyo tutaki kwa hii Kenya, na tulisema hata huko Amerika tutaki hiyo mambo ya kisoga, hiyo ya kisoga hiyo tutaki mambo ya Amerika, na hii Kenya yetu pia tutaki hiyo maneno kama hiyo. Tumekataa hiyo mambo, tutaki kwa hii Kenya yetu. Kama hii we Trump, wewe kama uraia wamekuchagua, sisi wenyewe tumekuunga mkono na tumekuunga mkono kabisa, tumekuunga mkono ufanyie wana Kenya huko Amerika kazi. Na sisi tena tunafurahia, iko dada yetu alienda huko akapata MP, sijui anaitwa Mama Uda, huyu Uda Momanyi, Uda Momanyi huyo tumefurahia Uda Momanyi amepata MP ya huko.
Uda.
Sisi ni ngumu sana kama wana huko upewe hata kama sisi black duty hivi nipewe hata kukua MP huko Amerika ni ngumu sana. Mimi kama black kama mimi ni black naungana nyinyi wana Kenya wa Amerika huko wamepea huyu dada yetu huyu Momanyi kura. Nafurahia sana kupea huyu mama kama mimi kura. Afanyie sisi kazi mama, tufanyie sisi, fanyia hawa kazi huko Amerika, fanyia huko Amerika kazi na tusikie sifa mzuri, tusikie sifa mbaya, sifa mzuri. Natoka hii ajenda, nataka kwenda kwa William Samoei Ruto. Umesha toka saa hii, sijui uko Kenya za nje, sijui kama Trump amekuita huko unasherehekea na yeye huko, sijui kama umeenda Sudan, sijui umeenda wapi. Sasa nakuuliza, nani alikuchagua huko? Wewe mguu umeshatoa hapa, badala ufanyie sisi wana Kenya kazi, umeshatoa hizo mguu yako umeenda huko, sijui umeenda Amerika, sijui Trump alikuita, sijui umeitwa huko, sitaki kujua. Sasa umesahau sisi wana Kenya tulikupea kura hapa, umetusahau sisi kama wana Kenya, na sisi mwenyewe tumekupea kura hapa. Sasa pesa zetu ndio unaharibu na ndege. Jameni, sisi tukilia hapa, sisi tuko na njaa msiki. Sisi tunalia hapa na njaa, sisi tunalia njaa, na badala hiyo pesa mpe walimu. Hata sisi watu mwenye tujiwezi, mtupate hata kama 20,000 20 ama 30,000, sisi mnaenda kuharibu pesa zetu napanda nao ndege. William Samoei Ruto, nakuambia kupanda ndege, kwani raia sisi ndio tulikupea kura huko, ama wao ndio walikuchagua huko, ama nani alikuchagua huko? Mimi nakuuliza tu kwa hekima tu nakuuliza, tafadhali usiharibu pesa zetu, tafadhali usiharibu pesa zetu, tafadhali usiharibu pesa yetu huko. Hii mambo ya kupanda panda ndege alafu mtarudi ati mamilioni, ati mlitumia milioni 20. Tutaki kujua hiyo. Fanyia wana Kenya kazi, fanyia wana Kenya kama sisi mwenyewe tulikuchagua. Mimi naye kura yangu naye sikukupea, lakini fanyia wana Kenya kazi. Mimi kura yangu sikukupea, siwezi kudanganya Mungu. Fanyia wana Kenya kazi, na wacha nikuambie, kama hutaki kufanyia wana Kenya kazi 2027 sisi wenyewe kama majenzi wa baba wa mama tupige kura, tupige kura kwa mtu mmoja na tujue ni nani tutapea kura. Kama ni Matiang'i, hata fadhali tupee Matiang'i kura. Juu Matiang'i naye ako na maneno na sisi tuliona. Wakati mimi nataka kushukuru Matiang'i. Matiang'i wakati alikuwa amefanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Matiang'i alifanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Tena alikuwa mkubwa wa mapolisi. Matiang'i alifanya kazi vizuri hapa, sikuona matatizo na sikuona hii mambo ya kuuliwa watu ya kuelela kielela, sikuwa nimeona. Ilikuwa ni hatia ukionekana mahali hata ukiua mama hata wapi, sheria hata kama wewe ni wa polisi unashikwa, lakini sheria hii sijui sheria ilitoa, sijui sheria wakati William Samoei Ruto amechukua Sijui sheria ilitolewa chini, sijui hii serikali ilitolewa wapi. Saa hii naona tu wakati William Samoei yuko kwa kiti, vitu ndio hii inafanyikana Kilolela, watu wamekufa nini? Jameni, hii Kenya tunaenda wapi? Hii Kenya ya hii ya Samoei Ruto hii amesema nalinda watu, tuone kama naenda na sisi vizuri. Mimi nashukuru Matiang'i. Matiang'i alifanya kazi ikakuwa mzuri sana, na Matiang'i ilifanya hii ilinyoroka sana, hii ilikuwa mazuri sana. Na tena napokeza tena huyu walimu huyu nani huyu Magoha. Huyu Magoha, wakati watoto wetu walienda mazuri, watoto wetu walisoma vizuri sana wakati ya Magoha. Hata iko watoto wengine wako wanaenda shule, walikuwa wanatafuta mpaka huku chini ya Ronda na watoto wanaenda shule, lakini hii serikali ya Samoei Ruto watoto wako kwa mlango, wengine hata majirani yangu wasomi, watoto wangu wasomi, sijaona hii hatua wakitafuta watoto. Hata wangu wenyewe waendi kwa shule, wako kwa mlango. Juu mimi nimekosa pesa, mimi sina kazi, mimi nimekosa pesa, lakini sijaona mwenye anatafuta anafuatilia watoto wetu kwa mlango. Hii maisha ya saa hii wataki kujua siri, wataki kujua maisha yetu, wataki kujua vile sisi mwenyewe tuna kazi, wataki kujua vile watoto wetu wanaenda shule ama wako kwa mlango. Ni kuiba tu mapesa, kutuibia pesa. Wanafikiria wao ndio mabigi, mnafikiria nyinyi ndio mabigi nyinyi, na sisi mwenyewe mumesahau. Mimi nasema na mimi naongea kwa William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Wewe unajifanya wewe ni big man, unafanya wewe ndio kiume, unafikiria wewe ndio Mungu sana, unafanya vitu kiokiolela, unafikiria wewe ndio big sana hata kuliko Mungu. Na hujui uko Kenya gani, hujui saa hii uko kwa Kenya gani, hujui uko wapi. Mungu mwenyewe akikasirika na wewe saa hii unaweza kujikuta wewe uko wapi. Unaweza kujikuta hiyo suti hiyo umevaa na briefcase hiyo yako hiyo ina unaweza kusuka. Mimi nakuuliza wewe Samoei Ruto, mimi naongea kama niko na hasira, sijaongea kama mimi nasikia mazuri, nateseka sana. Sisi mwenyewe, wewe uko mzuri sana juu umefika pesa, tena uko na mapesa vile unataka, tena penye unataka unaweza kuenda juu wewe ndio uko na mapesa. Lakini sisi je, sisi mwenye tuna pesa hii, sisi hata nyumba tunaishi nyumba ya 1500, lakini sisi inatushinda kulipa, kazi yenyewe hakuna. Lakini wewe umekuwa big man tena unajifanya wewe ndio big sana, wewe ndio big kwa hii Kenya, lakini nakuuliza, hii Kenya si yako William Sam, hii Kenya si yako. Hii Kenya iko ya wenyewe, na hii Kenya ni ya wenyewe. Hii Kenya siku moja utaamuka, utalala na ukuta, hii si Kenya. Kenya imebadilika. Hata wewe mwenyewe ukijiangalia tu vile saa hii maisha iko, na wewe mwenyewe ndio umeharibu hii Kenya. Hii Kenya haikukuwa hivi.